Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu akusaidie. Weka mkono kifuani sasa. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninaomba sasa Bwana, sema na mkutano huu. Katika siku zote zile tulizoongea leo hii, unaenda kufanya kitu cha ziada zaidi. Asante Mungu, asante Bwana, kwa sababu ya nguvu na uweza na mamlaka ambavyo viko hapa, katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa sababu ya baraka, asante kwa sababu ya upendo. Katika jina la Yesu ninaomba roho wa ufahamu na hekima na maarifa ukatembee na kuleta mabadiliko katika jina la Yesu, amen. Hey, nilitaka kusahau kijana wangu Agustino amehamia hapa, alikuwa ni mshirika wangu na mke wake. Sijui kama wako kwenye ibada hii. Asimame na mke wake. Huyu bwana ni chombo kizuri, kitumieni. Tumekaa naye Mtwara, ni watu wanyenyekevu, wanampenda sana Mungu. Hata alipoondoka tulihuzunika kweli. Lakini kwa sababu amekuja hapa, naamini atafanya kazi vizuri. Asante Agustino. Katika wiki yote nimekuwa nikizungumza umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo, lakini leo nitazungumza hitaji kuu la Mkristo. Hitaji kuu la Mkristo. Nini hitaji kuu lako? Hitaji kuu ni nini? Kila mtu ukiainisha hapa unaweza ukaomba vitu vingine ambavyo sio hitaji kuu. Sasa nataka nikueleze kitu ambacho Mungu ameweka mzigo kwa ajili yangu. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Tutaona nini hitaji kuu kwako. Na hili aliliona Elisha. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9, hitaji kuu. Tutaenda kuona nini unapaswa uombe, nini unapaswa uwe nacho. Biblia inasema hivi: hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Swali. Sasa hivi kulingana na changamoto zilizoko duniani, sasa hivi tunahangaika sana na kutafuta pesa. Sio mbaya. Kila mtu anawaza, hata hapa ulipo hapa umekuja kanisani lakini unawaza jinsi namna gani utakuwa bilionea. Jamani, nani asiyependa hela? Sio kupenda, asiyetaka hela. Na mimi nitakushangaa kama utakataa pesa. Utasema kuwa na pesa kuwa ni dhambi. Nitakushangaa kwa sababu bila pesa huwezi kutimiza maono ulio nayo. Pesa ni chombo cha kutimiza maono hapa duniani. Katika kitabu cha Mhubiri nasema fedha ni jawabu la mambo yote duniani. Ingawa Suleiman anasema ni mambo yote, lakini sio suluhisho. Unaweza kuwa na pesa unaumwa kansa, huwezi ukaitibia kansa. Kuna watu wana pesa hawatibii figo. Na ndio maana nimekuambia nini hitaji kuu. Kwa sababu unaweza ukawa na majumba na magari na kila kitu, bila nguvu za Roho Mtakatifu sawa sawa na hakuna. Na hili ndio janga kubwa lililopo sasa hivi. Nilishazungumza wiki hii yote kwamba nguvu za Mungu, labda nifafanue kidogo. Nilishasema nguvu za Mungu kwa tafsiri rahisi ni uhai wa Mungu, ni uzima wa Mungu. Tunaposema nguvu za Roho Mtakatifu ni uhai wa Mungu. Nilizungumza wiki yote, nirudie. Ni uzima wa Mungu unaingia ndani ya mtu. Ukiingia huo uzima unarekebisha mfumo mzima wa tabia ya mtu na mwenendo wa mtu. Na huo uzima usipoingia, ndio maana unaweza kukuta mtu ameokoka habadiliki. Karaboshekere. Uhai huu rabosheke. Nisikilize. Nguvu ya Mungu iko hapa nyingi. Ukinisikiliza utapona hata bila kuwekewa mikono. Naona Roho Mtakatifu anafanya kazi. Roho Mtakatifu anafanya kazi mama. Mungu anafanya, anatembea ndani yako sasa. Kuna kitu kinafanyika. Karaboseke. Kuna nguvu ya Mungu nyingi.
Ukinisikiliza kuna uponyaji unatembea. Iko nguvu ya Mungu nyingi, Mungu anawapenda. Huo uhai ukiingia, yani ukiingia ndani yako, ndio unaposema nguvu za Roho Mtakatifu ni uhai, yani Mungu kurudi upya ndani yetu. Anaingia ili kumbadilisha. Nikasema sababu tatu. Lengo la uhai huu au Roho Mtakatifu kushuka, jambo la kwanza, ili mtu afanane na Mungu, kwa sababu alipoteza uungu. Warumi 3:23. Tulipungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mtu anapookoka ule uhai, kwa sababu wote wamefanya dhambi, Warumi 3:23, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa tulifanya dhambi, sasa tunapompokea Yesu ule uungu unarudi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka anarudisha ule uungu uliopotea ili ufanane na nani? Na Mungu. Na sababu ya pili nikasema, ili mtu afanye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yepi? Kuishi maisha matakatifu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16. Rabosheke karabosheke rebo roboshaka na masaka. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Yeye aliyetuita ni Yesu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ili sisi tuwe watakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka anasababisha mtu aishi maisha matakatifu. Bila Roho Mtakatifu hutaishi maisha matakatifu. Na sababu ya tatu nikasema, ili tufanye makusudi ya Mungu. Ndio ule mstari tunaosema Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Mara nyingi tumekuwa tukihubiri huo kusudi la Roho Mtakatifu ili tuhubiri, lakini sio hivyo. Sababu ya kwanza tunarudishiwa uungu. Sababu ya pili ili tufanye mapenzi ya Mungu. Sababu ya tatu ili tufanye makusudi ya Mungu. Sasa ninaenda kipengele kingine. Sababu nyingine, kwa sababu tunashindana na viumbe vya kiroho. Bila Roho Mtakatifu hutaviweza. Waefeso 6 mstari wa 12. Sababu ya kupokea nguvu, hitaji kuu la nguvu za Roho Mtakatifu, tunashindana na viumbe vya kiroho. Ndio maana Elisha hakuomba kitu kingine chochote. Anasema hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu ya maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Kwa sababu alijua matendo makuu aliyoyaona kwa Eliya ni nguvu za Roho Mtakatifu zilizosababisha. Kwa hiyo hakuona kuomba pesa, hakuona kuomba utajiri, akasema naomba roho yako, sehemu ya roho yako maradufu zaidi. Kwa sababu alijua hiyo, nikiwa na hiyo roho ndio itakayosababisha mimi majibu ya kupata pesa, majibu ya kupata utajiri. Yaani sisi tulichopungukiwa tunahangaika kwa sababu tunazikataa hizi nguvu. Jamani, nguvu ndio zinazovuta. Nguvu ndio zitakupa kibali ofisini. Nguvu ndio kila kitu. Yaani nguvu ndio utajiri. Ndio maana shetani anajua kuhakikisha anazuia Wakristo wasijazwe nguvu za Roho Mtakatifu maradufu. Jamani, mimi labda niwashuhudie. Nilipojazwa siku ile, sikuwekewa mikono na mtu. Sijui kama nilishuhudia kidogo hapa. Mimi nilipoteza uhai. Labda nikupe ushuhuda kidogo, dakika chache. Mungu atanipa neema. Siku hiyo miaka 34 iliyopita, siku hiyo tukaamua kwenda kunywa baa pombe. Mimi nilikuwa nakunywa pombe na vileo vyote. Yesu akasema ngoja. Unajua kwa sababu niliingia kwenye ulevi kwa sababu ya matatizo. Nilipigwa na wachawi miaka 3. Unajua kupigwa na wachawi? Watu wanateseka, usione wana majumba, wana mapesa huko. Kuna watu huko wanateseka, hawalali. Sasa mimi nilikuwa niko kule ofisa magereza, nilikuwa ni mwalimu nafundisha mambo ya muziki wa nota huko. Yaani hata hapo ukipiga sauti najua hapo, hapo hiyo sauti umekosea.
Mimi ni mtaalamu wa muziki. Yaani ukipiga tu na kanisani kwangu wanapata shida wapigaji wale. Sasa mchungaji huyu. Naambia hapo sauti, hata mimi nikiwa ofisini ukiimba tu sauti ikienda kinyume flat, najua ambia huyo mwimbaji huyu rekebisha. Wanapataga shida Agustina najua kwa sababu yuko kwenye press. Unaona? Sasa nilipofika kule, kwa sababu unajua kanuni ya jeshini sijajua kwa siku hizi, kwa zamani kama ni mtaalamu umesoma unapandishwa juu, hata kama huna renki lakini unawamiliki wale wa chini. Kwa hiyo unakuwa na mamlaka. Sasa nikawakuta watu wenye vyeo vyao bwana. Sasa kijana mdogo nimepewa adhifa. Safari zote nasafiri mimi. Wale wazee wakasema, huyu bwana mdogo tumfanye nini? Tumloge. Wanaloga huko. Kama una nguvu ya Mungu wanaloga kabisa. Yaani wanaloga. Duniani watu wote wasiomjua Mungu kama hawana nguvu wana uchawi usio wa kawaida. Na ndio maana wewe mtu wa Mungu jaa nguvu za Roho Mtakatifu. Wenzio kwa naenda kuzamia na wanaloga. Kilichotokea wakanishughulikia bwana. Miaka mitatu nikilala, nikifika saa 6 napigwa makofi, ikawa na silali. Unajua ulali. Miaka mitatu napigwa na wachawi. Silali. Nimekwenda kwa waganga zunguka kote. Inatesa. Kuna watu wanateseka. Ndio maana sisi tuwe wajumbe wa kuwaleta watu hapa. Hapa ndio penye mahali pa kuponea. Sasa nimekwenda najaribu kufupisha sababu ya muda. Siku moja nilikuwa nikaenda kunywa pombe, kunywa bia. Nikasema ninywe bia, changanya na madawa kila kitu, nilale. Jamaa walikuja walinivuta sikio, chui, afu akanipiga makofi. Wa wa. Nikaamka. Pombe zote kwisha. Pombe haziondoe stress. Pombe haziondoe matatizo. Jamaa mnanielewa? Yaani ukinywa pombe sio kwamba unaondoa matatizo, ndio matatizo yamesimama kama mlima Kilimanjaro. Sasa kilichotokea nikasema sasa hapa pote mbali ninywe tu pombe, ninywe pombe. Na Yesu akasema ngoja nitakuonyesha. Siku hiyo nikaenda kunywa ba na wenzangu kuanzia saa 2, ilikuwa ni sikukuu. Sijui ilikuwa ni ya Waislamu au ya serikali, sikumbuki. Tumeenda kunywa baa nje ya kile chuo cha masomo magereza kule Mbeya. Tumekunywa, kila nikinywa kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 silewi. Yaani nakunywa pombe kama maji. Nikashangaa siku ile, nikashangaa nini? Unajua Yesu ni mwanaume. Yesu hashindwi mtu. Yaani hata kama mtu yuko namna gani anaweza kumshepu, kumtengeneza, kumchonga akawa chombo. Sasa nikauliza wenzangu, jamani leo mbona nikilewa pombe mpaka saa 6 nakunywa silewi? Yaani nakunywa kama maji. Na ilikuwa nikinywa bia 2 3 maneno mengi. Sema shetani. Sasa nikazunguka nyuma huko nikaenda kutumia wakati ule hizi heroin au cocaine ilikuwa ni chembe kama za mtama. Ni ndogo ndogo, wale watu wa zamani wanajua kabla hajaswaga unga. Kwa vichembe vidogo. Kwa hiyo unakata unatumbukiza kwenye bia. Nikatumbukiza mule nusu, na ambapo ilikuwa ni hatari. Nimerudi wapi? Ndio kwa mbali nikawa naona kama kulewalewa. Nikarudi nikamwambia jamaa, saa 10 hiyo tumekunywa. Nikamwambia jamani, au leo mimi ni siku ya kufa nini? Yaani siku ya kufa utaijua tu. Sikilizeni. Yalinikuta hayo. Basi nimerudi, tukarudi nyumbani. Sasa nilikuwa bachelor, kafungulia wenzangu muziki wakaanza nacheza na wanakunywa pale bia makonyagi. Sasa mabafu ya bachelor yalikuwa nje kidogo, yamejengwa pembeni, sio ya wale watu wameoa. Nikachukua ndoo ya maji kwa sababu maji yalikuwa yanasumbua, nikachukua ndoo ya maji nikaenda bafuni. Sasa nilipofika bafuni nikaanza kuoga huku naimba. Huko ndani vijana unavyojua wameweka mamuziki makubwa wanacheza huko ndani. Sasa naoga hivi naoga, nilisikia kitu kinanigonga hapa. Sio kitu, ni sauti. George Musa, kwa nini unatenda dhambi? Nikatikisa kichwa hivi. Kama Biblia inavyosema kwenye Yeremia, neno langu ni kama nyundo. Nikatikisa kichwa. Inaambia, mimi Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini unatenda dhambi? Hujui dunia utaiacha siku moja, George? Unajua Mungu anaongea, hata hapa anaongea. Hakuna mtu asiyemsikia Mungu. Hata mwenye dhambi anasikia, ila ni ukaidi tu.
Hakuna mtu asiyesikia. Kama anavyosema kwenye Yohana 16 mstari wa 8, anasema atakapokuja huyo Roho ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Yaani Roho huwa anashuhudia kwamba hii ni dhambi, acha, hii ni dhambi. Anashuhudia Roho. Roho huwa anasema hata na mwenye dhambi, ila ni ukaidi. Yaani anaonya, anarekebisha, anakuambia fuata hivi. Nikatikisa kichwa, si kiburi. Nikaendelea kuoga. Mara ya pili karudi, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini unatenda dhambi George? Hujui dunia utaiacha siku moja George? Nikaogopa, nikashuka kwenye bafu mule. Kaangalia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Sasa pale yale masalia salia ya pombe akawa ametoka. Nikasema, hey, ni Mungu, Mungu. Sasa naangalia Mungu wa Ibrahimu yuko wapi? Lakini naisikia sauti. Unajua Mungu yuko hapa hapa. Sio kwamba yuko mbinguni, anaongea na wewe hata sasa. Sasa pale naoga kwa hofu, nikaanza naoga kuimba kweli, nimenyamaza naoga. Mara ya tatu, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sasa nitakuonyesha kwamba nina uwezo wa kutoa roho niliyeweka. Ndugu watumishi wa Mungu, niuona kama mkono umeingia kwenye moyo, alafu navuta. Sasa Mungu akanipa ufahamu nimfahamu, yani nimjue, ingawa haonekani kwa macho lakini yupo. Yani Mungu yupo, hata hapa yupo. Akanifungua ufahamu nimwelewe, kumbe huyo anayeongea ni Mungu ingawa haonekani, na aliyekamata moyo ni yeye. Yaani najijua kabisa. Yaani siku ya kufa utaijua. Mnanielewa? Lazima ukae vizuri. Siku ya kufa mimi niliona, nitashuhudia kidogo tu. Sasa hapa nikizungumza kufa watu wanaogopa. Sikilizeni, siku ya kufa utaiona. Utaona malaika wanakuja. Sasa kilichotokea ni nini? Nikajua ni Mungu ameshika moyo. Nikasema hapa kumbe nakufa sasa. Nikasema hafi mtu. Yani Mungu alinistiri, nikavaa taulo na sabuni zangu. Nilichomoka. Sasa kile nilipokuwa nakimbia, hata uende wapi George, mimi ni Mungu wako, hata uende wapi. Mungu hakimbiliki. Wewe kinachotakiwa kutii, kama umeletwa hapa kufanya kazi, tii. Jamani, mnanielewa? Sikiliza, kuna watu Mungu anasema na nyinyi, kama anakutuma kazi fanya. Kuna watu umeagizwa hapa na Mungu, Mungu anasema na wewe fanya, usibishane naye bwana, utaondolewa duniani hapa. Hilo unalolisikia sio wazo lako, ni Mungu anakuambia ufanye. Usingojee michango, usingojee sijui mchungaji atakwambia. Wewe Mungu anasema na wewe. Rabaseke. Kuna watu hapa Mungu anasema nao. Kuna mipango mingi ya kanisa Mungu ameweka hapa. Na Mungu amekuambia ufanye kitu. Huo mpango ni wa Mungu, fanya. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa watumishi wa Mungu? Sasa nilipofika ndani ndio nilipoanguka kupoteza uhai. Sasa naweza nikashuhudia hata hapa masaa 4, sina muda huo, siku nyingine. Sasa nilipotoka kwenye umauti, yani kufufuka. Maana walikuwa wananipepea, wangenipeleka hospitali mochwari, akasema huyu ameshakufa. Lakini Mungu aliwazuia wale wenzangu kunibeba, usinipeleke mochwari. Sasa nashuhudia hiki, baada ya kuzinduka ndio nasikia kama upepo wa mvua unatoka mbali. Ule upepo ukaijaza kile chumba nilichokuwa nakaa. Kitu kikanigusa hapa juu, nikaona kama vazi linaingia. Nikaanza kutetemeka kitandani pale, natetemeka. Ulimi umekamatwa, naanza kusema lugha nyingine. Sasa nazuia kusema zile lugha, sauti inanijia Yesu ananiambia ni mimi Yesu wa Nazareti niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea George. Ninamtuma huyo msaidizi atakaye kusaidia mambo yote, usimzimishe, acha aombe. Sasa wengi hawajui kwamba Roho Mtakatifu anaposhuka analeta lugha, na hiyo lugha ina maana. Sasa nje wanasema ana mashetani. Sasa mimi kuitwa msomi mzima na mashetani, ndio maana wengi hawapendi kunena kwa lugha, kwa sababu unazungumza lugha usiyoijua. Wengi hawapendi kunena kwa lugha.
Sasa hiyo lugha ina maana Mungu anaposhuka analeta lugha ya mawasiliano. Kuna aina tatu za lugha. Iko lugha ya wanadamu, ilianzia Babeli, Mwanzo 11. Na Paulo kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 13 anasema nijaposema kwa lugha za malaika, ziko lugha za malaika na iko lugha ya Mungu na watoto wake ambaye Roho Mtakatifu anaishusha kupitia mwenyewe. Jamani, mnanielewa? Sasa Roho Mtakatifu anaposhuka huwa analeta lugha. Sasa nisikia sauti, usizimishe, ni mimi Yesu, nimemtuma msaidizi, acha. Sasa niliomba kwa lugha ndani ya saa 1:30. Sasa ndio wakati nanena kwa lugha ndio nafunguliwa macho pa. Yaani unajua kuna ukungu huku wa kawaida. Kuna macho ya kawaida lakini kuna macho ya ndani ya kiroho. Yule mtu wa ndani anaambatana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo natolewa, nikaonyeshwa nchi yote ilivyo. Nikaambia unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Ananiambia nimekutuma kwa ajili ya kazi. Mimi ninarudi, nina muda mfupi ninarudi nakuja kuhukumu dunia. Na hii kazi itabidi uiache. Kwa hiyo ninapozungumza Roho Mtakatifu, nazungumza kwa kile Mungu alichofanya kwangu. Natamani kwa kila mmoja afanye kwangu. Sio tu swala la kunena kwa lugha, ina maana Mungu anahamia kwako. Tumempokea Mungu Baba na Mwana, lakini ili Mungu atimilike utatu lazima Roho Mtakatifu. Unajua unaweza ukawa umempokea Roho Mtakatifu lakini usimjue. Na hili tatizo lilitokea Korintho. Wakorintho walijaa Roho Mtakatifu lakini walikuwa hawajui wao ni nani na waliye naye ni nani. Yaani unaweza ukawa umepokea Roho, unajua ni kunena kwa lugha tu, ni kufurahi, unajisikia furaha, ni zaidi hapo. Yeye ni muumbaji. Sasa nifupishe kilichotokea baada ya kumaliza kuomba saa nzima, anaambia kuanzia sasa nitakuonyesha mambo makubwa. Kwa sababu Mungu akiingia unatembea naye. Yaani yule Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako ndani yako. Kwa hiyo wanakuonyesha kila kitu. Kuna ile nafsi ya ndani, utu wa ndani wa kiroho unaambatana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unatembea katika ile neema ya Mungu. Unaona, unasikia. Sasa mimi nilivyokuwa natembea, nikimkuta mtu naona kila kitu. Na hii naiomba isiondoke, maana ina raha. Ni zaidi ya maspai. Haleluya! Natamani mjazo Roho kwa upya. Sasa nikushuhudie. Nikaenda kumshuhudia baada ya kujazwa siku ya kwanza ya pili yake, nikaenda kumtembelea ndugu mmoja. Nilipofika pale nikaanza kuwashuhudia. Yule mama akaanza kusema, we George, wewe huna lolote, wewe mlokole, wewe unadanganya danganya, kuna kuokoka duniani. Sasa wakati ule anamwaga mume wake, naenda sokoni. Mimi niko na yule mume wake namshuhudia pale, naongea naye. Sasa wakati anaondoka yule mama, najikuta najivua. Unajua kuna mwili wa ndani wa kiroho, unaweza ukasafiri. Unajivua ule mwili wangu, alafu namfuata nyuma yule dada, naenda naye. Anaambia George, nataka nikuonyeshe. Nasikia sauti ya Yesu, nataka nikuonyeshe wanadamu walivyo. Nikawa natembea naye yule dada. Niko hapa kwenye mwili, lakini mwili wangu umehama, unaenda na yule dada. Jamani, haya mambo sio mageni. Soma kitabu cha Ezekieli. Alikuwa yuko Babeli, lakini akachukuliwa katika roho akapelekwa Yerusalemu, akaona jinsi wale Waisraeli waliobaki wanamwabudu Tamuzi, wanaabudu miungu mingine. Nikamfuata yule dada, nikamwona ananunua mahitaji, ananunua. Huku mimi ninaongea na huyu mtu, lakini huku nimechukuliwa. Nikasema Yesu nini? Mbona kama nataka kuchanganyikiwa? Naambia usichanganyikiwe. Na kuonyesha wanadamu. Yule dada akanunua, kilipotoka pale na mshangaa anatoka. Sasa yule ndugu akawa yuko ndani anaendelea na kazi, anasema George, nakuacha wewe, msubiri mke wangu uje umshuhudie. Akaniacha. Kwa hiyo sasa mimi ikawa naangalia ile television sasa. Yule dada akatoka pale, nikashangaa anaingia, akaenda kwenye nyumba fulani ya mabachela fulani, vijana walikuwa hawajaoa. Anaingia kwenye chumba. Namuona anaenda kumchiti mume wake. Anaingia kwenye chumba, na kiona kile chumba, anaingia kwa kijana na yanaenda naye.
Nikasema Mungu wangu, sasa mimi hapa naona vile vitu, machozi yananitoka, naona uchungu. Unajua ukigundua siri za watu ni hatari. Na hiki kitu kimepotea kwa kanisa. Sasa amefanya vitu vyake vichafu, siwezi kuvisema. Akaongwa pesa, naona anahongwa pesa na yule ndugu. Akaziviria kwenye nguo ya ndani. Sasa anarudi, amerudi, namuona anatoka pale, anarudi. Alichukua karibu kama dakika 45 saa nzima. Mimi niko pale nasubiri, ananiambia usiondoke hapa. Yule amerudi, mme wangu samahani, nimechelewa. Mimi nikamwangalia kama nimkamate vile. Sasa nataka kama kumshika, naambia hapana, subiri, subiri. Unajua Roho Mtakatifu ni wa hekima, eh? Anafundisha namna gani ya kuishi, sio kuaibisha watu, sio kufedhesha. Subiri, subiri, subiri. Akaondoka mume wake, akaniambia nakuachia mke wangu mshuhudie. Alikuwa anaitwa jina nalihifadhi, siwezi kulisema. Sasa kilichotokea nikamwambia, dada, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini? Wewe George Mlokole. Nikamwambia, kwani ulipotoka hapo umeenda wapi? Si nilienda sokoni. Nikamwambia, mbele za Mungu nakiri ulikwenda sokoni. Nilikwenda sokoni, kwani nilienda wapi? Nikamwambia, umetoka pale. Nikaanza kumweleza yote. Umeingia kwenye chumba fulani, chumba namba fulani, umefanya vitu vyako, na hapo ulipo umehongwa. Yaani nikaambia mpaka pesa. Pesa kiasi kadhaa unazo hapo. Sasa ile hasira ya Roho Mtakatifu najikuta natetemeka, nikashika lile pino nikachambua zile hela zikaanguka chini. Akakimbia. Wewe George utakuwa mchawi wewe. Wewe mchawi wewe. Nikamwambia sio mchawi. Mimi nimeokoka, nimejaa Roho, acha dhambi. Sasa watu wakawa wananiogopa. Sasa kila nikiwaona hivi, mchungaji wangu ndiye aliyenisaidia, akaniambia George, hiyo vipawa Mungu ameviweka sio vya kuaibisha watu. Jamani, mnanielewa eh? Mnanielewa? Sasa huyo ni Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo, sio mchungaji wala mwinjilisti. Kwa hiyo nimetembea na hali hiyo tangu nikiwa Mkristo. Jamani, mnanielewa? Sasa nguvu za Roho Mtakatifu ndio zinazoumba. Zilimuumba Yesu katika mwili. Mnakumbuka hayo maandiko, hatuna muda wa kusoma. Ukisoma Luka ile sura ya kwanza mstari wa 25 hadi 35, 26. Zilimuumba jamani nani? Yesu. Na ndio maana mstari wa 34, Luka 1 mstari wa 26 hadi 35, nisome mistari miwili tu, 34 na 36. Jinsi tunavyohangaika kutatua matatizo. Sasa sikiliza haya maandiko, umuhimu wa Roho Mtakatifu. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Unaona, Mariamu tunajua hii story nzima. Mariamu tunaelewa kabisa alitokewa na malaika. Sasa anasema utazaa mtoto, anaambiwa na malaika Gabriel. Anasema litakuwaje neno hili, maana sijui mume. Jamani, mko madaktari hapa. Ukitafakari vizuri, lazima mbegu ya kiume na ya kike iambatane ndio izae mtoto. Kibiolojia, mnaelewa? Sasa hebu ukisoma haya maandiko usisome tu kama unaenda juu juu, huo unatafakari. Mimi ninaposoma Biblia huwa nakaa natafakari. Narudia mara kurudia mara kurudia. Sasa siku moja wakati nikiwa kule magereza, nikiwa mshirika tu, nikatafakari ilikuwaje Yesu hapa? Ananiambia mimi ni Mungu. Ananiambia George, Roho Mtakatifu mimi ni Mungu, mkimtumia anaweza kufanya mambo makubwa. Anasema wengi hawajanijua kwamba mimi nina uwezo wa kuumba. Yaani Roho Mtakatifu ndio tuliachiwa duniani. Mungu Baba na Mwana wako juu kule, lakini Roho Mtakatifu ndio tumeachiwa. Sasa akaniambia George, mimi nina uwezo wa kuumba. Unaponiita mimi kwa jina la Yesu, achilia Roho Mtakatifu afanye kazi. Nakumbuka dada mmoja. Yule dada alikaa miaka 17 bila kuzaa mtoto. Siku hiyo napita hivi naenda hospitali, nilikuwa na kawaida pale chuo cha maafisa magereza, kila asubuhi naenda hospitali kuombea wagonjwa. Kwa hiyo akaniona, kaka George njoo, kaka George njoo. Nasikia amekutokea Yesu. Nikamwambia ndio. Naomba uniombee mtoto. Nikamwambia unaamini? Sema eh. Tena alikuwa ni Muislamu tu.
Mimi sikuzungumza maneno mengi, niliambiwa tu sema Yesu akuponye. Basi nikasema shika tumbo lako. Yesu akuponye. Maana ilikuwa sijafundishwa. Sasa nitasema nini? Yesu akuponye. Maneno mawili hayo. Kwa jina la Yesu, amen. Akasema amen. Baada ya kukaa miezi kama mitatu akaconceive, yani akashika ujauzito yule dada. Nikasema ala, kilichofanya nini? Ananiambia George, unafikiri nguvu zako ni Roho Mtakatifu. Sasa akanileta kwenye maandiko haya, akaniambia unakumbuka kwa Mariamu jinsi nilivyofanya, mimi nilivyotokea kimwili. Wengi wanampuuza Roho Mtakatifu kwa sababu hawajamjua, wanafikiria ni nguvu. Akaniambia George, una uwezo wa kuomba hata kama hakuna viungo, vikatokea viungo. Yesu akaanza kunifundisha hayo mambo. Huyo ni mshirika wa kawaida jamani, sio mwinjilisti wala sio mchungaji. Ninakumbuka nilipokea mama mmoja ambaye ametolewa mirija kabisa. Huyu mama alikuwa na mpango wa kwenda India kwenda kuwekewa mirija apandikizwe mtoto. Tena alitoka huko Dar es Salaam. Akakata tamaa, ameolewa miaka 8. Akaja Mtwara, akawa anakaa jirani na mshirika. Sasa akamwambia bwana, twende tukaombewe. Sasa nishaombewa sana. Yaani kama maji ameshakunywa sana, sabuni ameshakula sana, mafuta ashakunywa sana, yaani mbinu zote. Unajua ukiwa na tatizo ndio maana watu wanaenda huko wana shida. Wana matatizo. Alipokuja ambia nishaombewa sana. Akamwambia twende basi kwa mchungaji wangu. Akamwambia sawa. Alipokuja ofisini akaniambia mchungaji, ili tumbo limeshakatwa mirija. Hapa hakuna kitu. Kwa hiyo natakiwa kwenda kupelekwa na mume wangu ni daktari, anataka kunipeleka India. Sasa sauti kanijia akaniambia, hivi mimi niliyoweka mtoto kwa Mariamu sina uwezo wa kuweka mirija hiyo? Nasikia sauti. Hivi mimi niliyoweka mtoto kwa Mariamu sina uwezo wa kuweka mtoto? Unajua kuna watu hawaamini. Nataka nikuamshe hapa imani. Mnanielewa? Kipindi hiki ni kipindi cha matendo makuu ya Mungu. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona kwenye maisha yako. Naomba ungana na mimi. Kilichotokea nikamwambia dada, hii inawezekana. Mchungaji wewe mchungaji. Unajua akili huwa inakataa. Kitabibu haiwezekani. Ukimwambia mirija imetolewa au kizazi kimetolewa, alafu mtoto aweke kizazi kirudishwe, ni ngumu. Lakini ukitafakari hii Biblia imejaa miujiza mingi sana. Sio nadharia, ni halisi. Lakini anayefanya kazi humu ni Roho Mtakatifu. Jamani, mnanielewa? Ndio maana hata kama una tatizo sugu, amini Roho Mtakatifu ataenda kuliondoa mchana wa leo. Hata kama una tatizo la muda mrefu, unaambiwa na madaktari na matabibu haliwezekani, na kuambia mchana wa leo ukiruhusu Roho Mtakatifu anaenda kufanya mambo makubwa. Usitafakari hilo tatizo ulilonalo kwamba nimeshaombewa, nimeshakunywa dawa, nimeshafanya. Nataka nikuambie Mungu aliyekuleta hapa mchana wa leo, mimi naombea Roho Mtakatifu tu, sikuombea kupona, na kuombea ujazwe. Kwa sababu nimewahi kukutana na wagonjwa wengi, umeombea hawaponi. Mungu siku moja akanipa ufunuo, ananiambia George, unapata shida sana. Wewe ombea Roho Mtakatifu, mimi nikiingia humo namaliza kesi zote. Kuna magonjwa mengine sisi tumeombea wahubiri haiwezekani, lakini Roho Mtakatifu akaingia anaumba upya. Yule dada nikamwambia, dada sikiliza, mimi sina uwezo wa kuponya, lakini yuko Roho Mtakatifu. Ataweka hiyo mirija, ataweka kila kitu. Akasema mchungaji usinidanganye. Nikamwambia tunaomba. Tukaanza kuomba. Nimeomba saa ya kwanza. Wale nimeomba dakika 20. Nasikia niombe, nikasema Mungu. Alafu dada amenyamaza tu. Nasikia endelea kuomba tu. Nimeendelea kuomba, nimeendelea kuomba. Saa ikapita na robo, mtu mmoja. Nikasema Mungu, mbona unanipa adhabu leo? Anasema omba George. Baada ya saa 1:30 pepo ikalipuka ndani ya yule dada. Wewe unataka kunitoa humu, unataka kunitoa unipeleka wapi? Tumekaa humu, tulikabidhiwa akiwa mdogo huyu. Unajua tumeathiriwa na mizimu. Kwa sababu hata kabla hatujaokoka tulishakabidhiwa kwa mababu zetu. Kwa hiyo yale maroho huwa yanafuatilia. Kama huna nguvu ya Mungu yanaathiri future yako. Tulikabidhiwa huyu, hatukutaka aolewe, hatukutaka hata aokoke. Kwa nini aliokoka? Kwa hiyo tulichokisababisha, tumeharibu mirija ya uzazi, tumekatwa. Tulimpeleka hospitali tukakata na kuzaa, hazai tena. Madaktari mpo hapa mnaelewa. Hazai tena. Nikasema nyinyi ni mizimu kumbe, nimeshagundueni. Sasa leo Huyu anapona, wewe huna uwezo. Nikamwambia ndio, sina uwezo, lakini yuko mmoja aliyekufa akafufuka, anaitwa Yesu, hajawahi shindwa. Nikasema Roho Mtakatifu fanya kazi yako, usituondoe. Nikasema Roho Mtakatifu shuka mwenyewe. Aliposhuka yule dada aligaagaa pale. Mimi sikuhangaika ukemea, nikasema Roho Mtakatifu fanya operation. Dada kagaagaa pale, tunatoka tunamwacha. Nikasema Roho Mtakatifu weka mirija, weka viungo vilivyokatwa, weka kila kitu. Yeye ndio muumbaji. Kama aliweka kwa Mariamu mtoto, Yesu alimweka, hata shindwa kurekebisha hilo tatizo. Jamani, mnanielewa? Kuna watu mna hofu hapa, nisikilizeni, kwamba Mungu hajawahi kamwe kushindwa na hata kaa kamwe ashindwe. Kama imani yako ilikufa, fufuka. Ungana na mimi. Ungana na mimi. Wewe mruhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu kuombewa umeombewa, sasa yatosha. Umeshawekewa mikono na watumishi mbalimbali. Leo nataka ujazwe Roho Mtakatifu. Hilo tatizo litatoka, ugonjwa utatoka, shida itatoka, matatizo yatatoka, kila kitu kitatoka. Karaboseke nemo koria bakata. Ye dada baada ya kukaa miezi 8 akasikia kama malaria, kwenda kupima, daktari anamwambia una ujauzito wa mwezi mmoja na siku na mwezi mmoja na nusu. Akasema hapana mchungaji, usiniambie. Ananiambia mimi nishakata mirija. Akamwambia kalete vyeti, kalete vyeti. Kapeleka zile karatasi kuangalia, wanakuta kweli walishakata mirija. Akasema daktari akasema huu ni muujiza. Leo hii huyo dada ana watoto wawili. Sasa kwa nini nazungumza Roho Mtakatifu? Yeye ndio anatia uhai. Akiingia kwa mtu kama kuna matatizo anarekebisha. Alafu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuua. Anaumba na anaua. Matendo ya Mitume sura ile ya 5, unakumbuka? Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu zinakupa uwezo wa kufanya chochote, kutawala, kufukuza mapepo, kuponya magonjwa. Nguvu za Roho Mtakatifu ukiwa nazo zinakupa uwezo wa kufanya chochote. Au unayesikia wachawi wanakuwa na nguvu ya kuzimu, ya shetani. Ndio maana wana uwezo wa kufanya chochote. Sasa sisi lazima tujazwe nguvu katika siku hizi za mwisho. Nisikilize, katika siku hizi za mwisho tunatakiwa tujazwe nguvu, kwa sababu 90% na kitu ya wanadamu sasa hivi kama wamwabudu Mungu, tuseme 90, kama wamwabudu Mungu wanamwabudu Lucifer. Kama hawamwabudu Mungu, yani unakotembea ofisini ni uchawi, nyumbani ni uchawi, kazini ni uchawi, kwenye biashara ni uchawi. Yani humo kumejaa nguvu za giza. Sio, mnanielewa jamani? Mtu asipomwamini Mungu wa kweli ataenda kwa waganga, ataenda kwa wachawi. Yani ni kuloga mtindo mbele kwa mbele. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Msifanye mchezo. Kanisa, msifanye mchezo. Kuna nguvu za giza zimeingia mpaka sasa hivi, zimeingia mpaka makanisani. Watu wamemwacha, wameshindwa kumpata Roho Mtakatifu. Sasa wanatembea na nguvu za kishetani. Wanatumia nguvu za giza, wanatumia nguvu za kishetani. Sasa kuzijua hizo ni ngumu, lazima tujazwe Roho. Kwa nini nazungumza hivi? Yesu katika uponyaji wake alitumia sana nguvu za Mungu. Ndio maana nimesema kuna magonjwa mengine kiakili hayaponyeki, kitabibu hayaponyeki, inabidi nguvu ya Mungu. Ukisoma ile Marko 5 mstari wa kwanza hadi 30 pale utaona kitu kilichotokea. Nisome mstari wa 30 sababu ya muda. Yesu zilimtoka nini? Zilimtoka nguvu. Ili kuponya yule mama zilimtoka nguvu. Mstari wa 30, Marko 5 mstari wa 30. Anasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Sio pesa zilimtoka, sio maarifa yalimtoka. Jamani, mnanielewa? Ukisoma hiyo story ya huyo mama utaona kwamba huyu mama amegharimiwa mali zake zote kuwapa madaktari wa wakati ule. Yaani kuna matatizo mbalimbali unaweza ukagharamia kwa gharama kubwa, iwe ni magonjwa, iwe jambo lolote ukagharamia gharama kubwa. Ikishindikana lazima tumwendee Yesu mwenye nguvu.
Sasa anaposema nguvu zilimtoka, ina maana huyu mama ameugua miaka 12 kwa matabibu, madaktari wengi, haikuwezekana. Alipogusa pindo la vazi, nguvu zilimtoka. Alijua nguvu. Unajua nguvu zikitoka unajijua. Labda usiwe mtu wa kiroho, lakini nguvu zikikutoka unajijua kwamba hapa nimepungukiwa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo sababu nyingine ya kuhitaji nguvu za Mungu nilishazisema hizi zote, ila niende kwenye kipengele hiki. Tunashindana na nguvu za wachawi, nguvu za mapepo. Kwanza kuna makundi matano hatari kwa sasa hivi. Kundi la kwanza ni shetani mwenyewe, hiyo namba moja. Kundi la pili mapepo, malaika walioasi. Hawa ni viumbe vya kiroho, hawaonekani. Sasa kuna makundi hatari na yasema haya ni magaidi wa kiroho. Kuna waganga tunashindana nao, tuna wachawi tunashindana nao, tuna waabudu shetani tunashindana nao. Haya ni makundi hatari, na haya makundi hatari yako yanaingia mpaka makanisani. Nilishawashuhudia wale wengine kwa siku zilizofuata za nyuma. Haya makundi matatu haya ni magaidi wa kiroho, tunakaa nao, tunakula nao, tunafanya nao kazi. Utawajuaje? Utawashindaje? Nikutana na waabudu shetani wanakujaga makanisani, wanaonekana ni wema. Mwabudu shetani mmoja alikuja, ni mfanyabiashara mkubwa, kaja kaanzisha miradi yake pale Mtwara. Kaja kanisani, na wanajua makanisa yenye nguvu. Alipokuja kajenga urafiki sana kwa mabinti. Ni mama mmoja, dada mmoja. Sasa yule dada siku moja wakati mimi naomba, naonyeshwa zile maki zao, zile alama zao. Sasa akawa anavaa mikufu yake fulani na alama zake. Nilipoanza kukemea, Roho Mtakatifu akashughulika naye, akachomoka, akakimbia. Jumapili iliyofuata akavua ile cheni zake na vitu vingine. Sasa akajaribu kila namna kujenga urafiki na watu pale. Na kwa sababu wana pesa hao watu. Jamani, mnanielewa? Hao watu wanatumia pesa. Na wana pesa kweli. Na hao watu ndio wanamwandaa mpinga Kristo, ndio wanataka kutawala dunia. Tumeendelea kuishi kuishi kuishi, akaona ameshindwa mipango yote aliyojaribu kukamata mke wangu, kukamata kanisa. Alivyoshindwa akasema sasa hapa naua. Kamwita binti mmoja, kaongea naye, ambia wewe tutakupa pesa nyingi, alafu baada hapo tutakupeleka Ulaya ukishafanya kazi kwa huyu mchungaji. Ndio maana Roho Mtakatifu ni wa muhimu, kwa sababu haya makundi hayakwepeki, tunayo makanisani. Yaani huwezi kukwepa. Akina Yuda wapo. Karabosekereboria kana mosaka na maseke rakaseke na mokoria rika pakatakarabo shante na moko shata namo rakateke poko ikanamo saitarabo korabasaka na maseke rika poko riandarabakai rika mana maseke. Kama umejiunga ondoka huko. Kama umejiunga ondoka huko haraka. Shetani hana msamaha. Nisikilize. Hakuna kitu cha bure. Hakuna kitu cha bure alafu usikilipie. Huwezi ukachukua pesa zao alafu wakuache hivi. Huwezi. Na wanajua sasa hivi shetani anajua alichobana ni pesa. Na hao ndio wanakamata. Unasikia pesa zinakamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani usione hivi hivi unavyoona hali ngumu ya mtalaumu viongozi, mtalaumu nchi, mtalaumu marais. Hakuna. Ni kusudi unabii utimie ili mpinga Kristo aje. Sasa hivi uchumi lazima ukolapse. Ni lazima unabii utimie. Hawa watu wanamwandaa mpinga Kristo. Wanataka kutawala dunia, huwezi ukawazuia. Sasa tutaishije kipindi hiki? Ndio hicho ninachokizungumza. Lazima ujae Roho Mtakatifu.
Lazima ujae. Kwa sababu wanakamata njia zote za uchumi. Wanakamata biashara zote kubwa, wanakamata duniani. Kilichotokea, wakamfuita yule binti akakubali. Sema sasa fanya nini? Nunua samaki wa kukaanga. Kangwa vizuri sana. Tunataka tuteketeze familia yote ya familia ya mchungaji. Wakaweka poison, sumu. Sasa wakaona tukipeleka kwa mama, hapana, tumpe binti. Kuna binti yangu. Wakampa mdogo wake na huyo kijana wangu. Wakampa samaki. Sasa si ukipokea zawadi, si tunapokeaga zawadi, sio kwamba tunaogopa. Nishafundisha nyumbani kwangu, ukipokea kitu chochote kabla mjaomba, ziombeni, mzitakase. Na ndio maana ukipokea kitu kokote ofisini usibugie tu, ne chukua ndazi, chukua nini. Si mnabugia bugia wakati mwingine. Hey, wewe. Sio kwamba nini, ombea kwanza. Sasa wengine wanapokea wanakula tu. Hey, nimekupa hii sausage. Hey, chukua, unakula. Wengine wamekula maroho, wamefilisiwa, wamefungwa hatima zao. Kuna michawi humo ofisini. Unashangaa vitu haviendi. Kumbe mtu ameenda kukuzamia huko, anakupa sausage, anakupa andazi, anakupa kitumbua. Hata kuombea uombei utakasi. Unakuta mambo yanaharibika tu hata ofisini kwenye biashara. Sasa nishafundisha. Akachukua kaenda nyumbani. Siku hiyo nimekaa ofisini nasikia rudi nyumbani, rudi nyumbani. Napokea wale samaki. Amefika sasa mimi naingia ndani. Namkuta binti yangu amekata anakula kile kipande cha samaki. Nikamuuliza swali moja. Nasikia tu nimuulize, umeombea? Ah, baba si amenipa mpendwa. Amenipa kanisani dada fulani. Nikamuuliza swali tena, umeombea? Ah, sijaombea. Ndio sasa anaomba wakati ashabugia mdomoni. Yaani amekula, mimi nimeingia chumbani, binti yetu dada wa kazi ananipigia, baba, baba, Gloria ameanguka. Kufika nimkuta mtoto ameanguka chini, povu linatoka mdomoni. Anza kukemea, toka shetani, toka, toka, toka shetani. Nikasema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sauti inaniambia chukua maziwa kwenye friji. First aid. Yaani nasikia tu Roho Mtakatifu. Ndio na mama nikamwambia mama lete maziwa. Ndio kumpa kunywa. Kunywa nikamwambia kimbiza hospitali haraka. Kupeleka hospitali nikamwambia beba nao samaki. Wakawa nena, nikamwambia sasa mimi siendi, nashughulika na maombi maana hii ni vita. Wewe nenda na mtoto hospitali. Kwenda hospitali kumchunguza mtoto hasemi, amenyamaza kimya. Mimi niko kwenye maombi naendelea kukemea roho ya mauti. Kilichotokea baadaye akamuuliza daktari, umekula? Anasema kula samaki. Kuchukua daktari kuangalia tu samaki anakuta harufu, anasema sumu hii. Tena kali. Yaani kabla hajafanya anasema kuna imewekwa sumu. Yaani ilikuwa sisi wote, familia yote tule wale samaki tufe. Sasa Roho Mtakatifu anatukinga na mauti. Sisemi tuogope kula, tutakula vitu hatutakufa. Mtakula vitu vya kufisha vita waua. Hata tukiwekewa kwa sumu tumewekewa mara ngapi, lakini Roho Mtakatifu anakukinga na sumu. Jamani, mnanielewa? Hata kama anakuwekea huko, lakini ukiwa umejaa Roho, hata kama umepangwa ugonjwa wote, anakukinga na mauti. Baada ya pale kilichotokea, tukarudi, nikamwambia mama, nyamaza kimya, usizungumze lolote, itashtua hii, na wewe usichukue hatua yoyote. Tukakaa siku yake, tukamwita yule binti ofisini, mimi na mke wangu wawili tu. Nikamwambia binti njoo. Nilimuuliza swali moja, aliyekutuma nani kuweka sumu kwenye samaki? Anatetemeka. Nikamwambia sema, sisi wala tukushitaki, tunajua sio wewe ila ni shetani. Akasema niliahidiwa kupewa pesa nyingi na kupelekwa nje ya nchi. Ni nani? Akawataja wale wale, si mnawajua? Hawa mwajui? Waabudu shetani. Alinipa hela fulani, aliniambia ukishakamilisha kazi tunakupa mamilioni ya pesa.
Tunakupeleka nje ya nchi. Mchungaji nisamee. Nikamwambia ulitaka kutuua sisi wote. Jamani, mnanielewa? Haya ndio mambo tunayopitia, lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Sasa kuna watu wamejiingiza kwa siri, nishazungumza juzi, Yuda 1 mstari wa 4, wamejiingiza kwa siri ili waliharibu kundi. Sasa bila Roho Mtakatifu utakwama, na hawa wapo. Jamani, mnanielewa? Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6. Walipokupita katikati ya kisiwa cha Pafo, Matendo 13 mstari wa 6. Wachawi wanazuia watu wasiokoke. Wachawi wanazuia baraka. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa cha chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina yake Bar-Yesu. Mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Sasa unaweza ukaona huyo ni mchawi, yule Sergio Paulo anataka kulisikia neno la Mungu, akiwa anamtia moyo wa kuiacha imani. Kwa hiyo wako wachawi, wako manabii wachawi, na hasa hapa Dar es Salaam wamejaa. Kutaja jina Yesu sio hoja. Kufanya ishara na miujiza sio hoja. Nini kinatoka kwa huyo mtu? Hapa Dar es Salaam watu wanafanywa vitu vya ajabu vingi. Mimi nimewapokea watu wengi wanatokaga huku. Wengi. Watu washajiungamanisha na shetani. Saa hizi wanaonekana makanisani kama siku ya leo. Usiku wanaenda kwenye makasino huko na wanawake. Wana ibada zao hapa Dar es Salaam hapa. Kunywa pombe wanakunywa, wanatembea na wanawake, wanatoa makafara. Jamani, ndio tunakoelekea. Lazima unabii utimie. Manabii wa uongo hawatakwepeka. Yesu alisema watadanganya wengi, yamkini hata walio wateule. Na wao lengo lao wanawataka wasomi na wafanya biashara. Wanateka wasomi. Sasa we msomi, pamoja na usomi wako lazima ujae roho. Kuwatambua ni ngumu, kuwajua ni ngumu, lazima ujae roho, kwa sababu wanaufahamu, wanafunga akili, wanafunga macho, huwezi kumjua. Na ndio maana ukienda kule unaweza ukatambaa mpaka ukalamba viatu vyako kalamba. Watu wanachukuliwa pesa zao zote bila hiari yao, mpaka wanasahau familia zao. Familia zimefarakanika kwa sababu wao shida yao ni pesa na mali. Jamani, mnanielewa? Mimi nasema yale Roho Mtakatifu ananiambia niseme. Lazima ujae roho, usidanganywe. Roho atakulinda na imani, atakulinda na roho zidanganyazo. Utagundua hii sio, hii sio yenyewe hii. Elimu unayo, neno unalijua, lakini jaa roho. Bila roho mtachukuliwa, mtatekwa, na wengi wametekwa. Hata ukimwambia leo mtu akishaingia kwenye imani hizi, hata umwambie bwana hii sio imani, wapi, ameshafungwa ufahamu. Na wala wanachofanya, wananuiza watu kwenye ulimwengu wa roho. Wanakamataga nafsi, wanakamata utu wa mtu, wanakamata nafsi zao. Unakuwa kama zezeta. Unakuta mtu na PhD yake, unashangaa anakuwa kama zezeta vile. Anafanyishwa chochote anachofanyishwa. Alafu anamheshimu huyu nabii na mtumishi kuliko hata Yesu mwenyewe. Sasa ndio Biblia hiyo. Biblia inasemaje? Tumheshimu Yesu. Sisemi wadharau watumishi wa Mungu, lakini cha kwanza lazima tumheshimu Yesu. Yesu ni nambari moja. Sisi ni watumishi tu. Na watu wako tayari kupeleka mabilioni, matrilioni, lakini kanisani kwao hawatoi. Mafungu ya 10 hawatoi.
Lakini kwa sababu ameambiwa, Bwana ameniambia unaenda kubarikiwa wiki hii, Bwana ameniambia unaenda kubarikiwa wiki hii, wanatoa na hawabarikiwi. Na inafika matokeo yake baadaye anakuwa confused, achanganyikiwa, mpaka watu wanaiacha imani, na lengo lao ni watu kuwapeleka kuzimu. Sasa Roho Mtakatifu atakupa kujua iliyo kweli. Napoenda kumalizia. Kwa hiyo wamejipenyeza makanisani. Lazima tujae Roho Mtakatifu. Sasa utaniuliza, nitafanyaje ili nijae Roho? Kitu cha kwanza, lazima uwe mnyenyekevu, kwamba mimi siwezi. Mimi sifanyi nini? Mimi sifanyi nini? Jamani, mnanielewa? Kwa nini nazungumza hivi? Roho Mtakatifu ndio mwenye utajiri. Ukitaka kibali ofisini, jaa Roho Mtakatifu. Mimi katika kanisa la TAG sina sifa yoyote. Ni mtu wa kawaida sana. Ni mtu mdogo sana, kwa sababu kuna wakongwe waliotangulia kwenye kanisa hili. Lakini nikupe ushuhuda kidogo. Nimekuwa nikihubiri miaka ya nyuma huko vijijini, sijulikani na mtu yoyote. Siku moja napigiwa na marehemu, ilikuwa ni marehemu askofu mkuu Ranuel Mwenisongole. Mimi sijawahi kuongea naye. Wakati ananipigia ananiambia, wewe ni mwinjilisti? Nikamwambia ndio. Nimesikia unakuwa unahubiri hubiri sana. Nikamwambia ndio. Kwa nini hujajaza fomu? Nikamwambia hapana, niwe ni mwinjilisti wa taifa. Nikamwambia okay, basi nimetuma idara, ilikuwa wakati sijui ni nani, mkurugenzi wa idara, lazima utasimikwa kuwa mwinjilisti wa taifa. Na kanuni lazima uanze section, jimbo, alafu ndo napendekezwa halmashauri kuu. Lakini mimi nilisimikwa, hata askofu wangu hajulikani. Hakujua, anasitukia tu napelekwa kusimikwa. Lakini nilichojifunza kimoja ni hiki, ndugu zangu. Nguvu ya Mungu inavuta. Ukitaka upate kibali, nguvu ya Mungu. Hata hizi safari zote ninazozunguka hizi nchi za Afrika hizi, naenda huko huko huko, mimi sijawahi omba hata siku moja. Watu wananiita tu. Mpaka wanauliza, Juju, wewe mialiko hii unaipata mbona tukaribisha? Na nikamwambia, muulizeni Roho Mtakatifu. Mimi siombagi. Ni watu wananiita nchi zote ninazoenda. Na huwa naendaga mimi hata sijui mtu. Naelekezwa, Bwana tumekutumia, tunakutuma, tunakuomba uje. Sijawahi omba na wala hawajawahi kuniona. Lakini kinachosababisha hiyo mialiko na hizo safari ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Unataka safari za nje? Si unatamani safari za nje? Ujae Roho. Utaacha safari, utachukia hata na kutembea. Yaani ukijaa Roho utashangaa hizo safari unazoziomba za nje hizo, utaalikwa, utatembea mpaka utachoka, utasema basi. Mimi nakueleza ukweli. Tunatamani tutoke hapa. Tunatamani tuvuke hapa. Tunatamani tufike hapa. Yaani tukitaka tuone mafanikio ni kujaa Roho. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mungu? Kuna vitu vimeshikiliwa, labda mnapoenda kumalizia. Pesa zimeshikwa, vyeo vimeshikwa, mafanikio yameshikwa. Tufanyeje? Wakati mwingine unapata pesa unanyang'anywa, unashangaa matukio yanatokea. Unaambiwa kuna cheo fulani, kuna jambo fulani linakuja, unanyang'anywa. Kuna dada mmoja alikuwa ni engineer wa viwanja vya ndege pale Mtwara. Wewe dada amekaa miaka 5 hajapandishwa cheo. Akaniambia, mchungaji, nimekuja sijapandishwa vyeo. Sasa siku hiyo nikamwambia, lakini umekuwa mwaminifu. Asema hey, ile naomba, naona mafaili yake yamekaliwa kichwani pake na dudu jeusi. Unajua mafaili huwa yanakaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani vitu vinakaliwa kabisa, unashangaa unaishi maisha safi, unatoa mafungu ya 10 lakini vitu haviendi. Sasa nikamwambia dada, naonyeshwa hii kuna mafaili yamekaliwa juu ya kichwa chako. Yaani juu ya kichwa chako kuna dudu jeusi.
Unasemaje? Ngambia tukemee hiyo mafaili, huyu aliyekalia hayo mafaili. Maana niliona mafaili yako juu, afu yule dudu jamaa aliye yuko juu ya kichwa. Nikasema tukemee wote pamoja. Nikamwambia sio mimi tu, tunaingia wote pamoja kwenye maombi. Tulipokemea, tumekemea ndani ya baada ya mwezi mmoja na nusu, yule dada akapandishwa vyeo zaidi ya mara 4. Lakini mwambia wewe fungua moyo wako jae roho. Nikamwambia umeenda Manila Philippines kusoma haitoshelezi, unaweza ukawa na PhD na kila kitu ukakaliwa. Si mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Najua hapa mpo. Unaweza ukawa na sifa lakini wachawi wamekalia haki zako, vyeo vyako. Sasa ninakwambia jaa roho. Ujae nini jamani? Ujae roho. Sasa utapataje roho? Lazima uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu namna gani? Kukubali kusema akili zangu naziweka pembeni, pesa zangu naziweka pembeni, ufahamu wangu naweka pembeni, kila kitu naweka pembeni. Roho Mtakatifu uje. Yaani ukisha ruhusu hivyo, sema sasa karibu Roho Mtakatifu, utashangaa ile nguvu itashuka. Alafu sasa unapoomba ukiona hilo wingu unakamata. Unajua huu mwili ni mwepesi sana. Roho Mtakatifu akishuka unaweza ukafanywa chochote, ukatikiswa, ukarushwa rushwa. Sio kila kuanguka ni pepo. Jamani, mnanielewa? Huu mwili ukijazwa nguvu sana, huu mwili ni mwepesi huu. Unaweza ukafanywa chochote, achilia. Alafu achilia ulimi wako useme hiyo lugha. Sasa wengi hawataki kuruhusu ile hali ya uwepo wa Mungu. Sawa, imani unayo, lakini uwepo wa Mungu mwingi unatakiwa. Achia unene kwa lugha. Kwa nini Paulo anafafanua katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14? Kwa sababu walikuwa wanapuuza kunena kwa lugha. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza hadi 18. Mstari wa pili unasema hivi. Hebu niandikiwe mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza sura, nimalizie kwa hilo. Wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Faida hiyo. Unapoomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu husemi na mtu. Anasema bali husema na Mungu. Yaani roho yako imeungamana na Roho Mtakatifu aliyeleta lugha. Mungu anasema na wewe. Anasema maana hakuna sikia, ina maana jirani yako asikii. Hata shetani asikii, ndio maana anazuia kunena kwa lugha. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Siku moja ninapomalizia, nilikuwa nakemea pepo, wamekemea vijana wangu masaa 5. Masaa 5. Alafu pepo zinaambia, mwiteni baba yenu George ndio atakayetuweza. Nikamwambia mimi wanangu siji huko. Siji, kemeeni leo. Sasa wameendelea kukemea. Baadaye mimi nilipofika ofisini nikajiuliza kwa nini hii pepo haitoki? Nikauliza Roho Mtakatifu, nipe neno. Nipe neno kwa ajili, ananiambia nenda, nasikia sauti ya Roho Mtakatifu, nenda kawaambie wanene kwa lugha. Ndipo nilipotambua kunena kwa lugha ni silaha. Ndio maana shetani anazuia watu wasinene kwa lugha. Na imani potofu zinakataa watu kujaa roho na kunena kwa lugha. Hawataki watu wajae roho. Hawataki. Kwa sababu utaona, utasikia na Mungu atasema na wewe. Tulipoenda nikamwambia vijana wangu neneni kwa lugha. Yaani wamenena kwa lugha ndani ya dakika 10. Hey, lugha gani mnasema hiyo? Lugha gani? Mnatunguza, mnatunguza. Pepo dakika 15 pepo imetoka. Ndio nilipojua Allah, kumbe hii lugha ni silaha ya maangamizi. Mchana wa leo naomba fungua moyo wako. Simama juu. Tuna muda mzuri sana wa maombi. Inawezekana uliishi kwa mazoea. Usiogope, kuna watu wana hofu sana hapa leo. Usiogope. Sijaleta kitu kigeni, ni lile lile neno. Usiogope, usiogope na wala usitoke. Wala usiondoke kwenye ibada hii. Naomba mashemasi muwasaidie watu wasiondoke kwenye ibada hii.
Mara nyingi tunapohubiri alafu neno linapoingia wengine wanaogopa. Ukiona unataka kuondoka, na shetani huwa ana mpango wa kukimbiza usimalize kile kitu ambacho Mungu amekusudia. Funika macho yako. Ni wewe ndio utakayeamua kuruhusu Roho Mtakatifu ajae. Unyenyekevu tu. Kabla sijaendelea mbele, inawezekana unakuja kuhudhuria kwenye ibada hii. Na mara nyingi huwa tunaabudu na ndugu zetu na marafiki zetu, wengine hawajawahi kuokoka. Inawezekana uko hapa hujawahi kukata shauri kuokoka. Unaabudu tu kanisa letu la Betheli. Unahudhuria ibada siku zote, lakini hujawahi kukata shauri kuokoka. Lakini ili Roho Mtakatifu ashuke, ni muhimu ukate shauri kumpa Yesu maisha yako. Wewe ambaye hujawahi kukata shauri, unakuwa unaabudu tu, unakuja unaabudu, unaabudu, lakini watu wanakujua kwamba umeokoka, lakini hujawahi kuokoka, hujaongozwa sala ya toba. Leo hii ni nafasi yako ya wewe kuongozwa sala ya toba. Kama uko mtu ambaye unataka kuokoka, uko umekuwa ukisali tu kwenye makanisa ya Kipentekoste, lakini hujawahi kuokoka, unataka kuokoka, ili Roho ashuke, ili upate nguvu hizi, lazima umpokee Yesu awe Bwana Mwokozi. Wewe ambaye uko tayari kuokoka, kama uko kwenye ibada hii, nyosha mkono juu niombe pamoja na wewe. Kama uko ambaye unataka kuokoka, nyosha mkono juu niombe pamoja na wewe. Sante, endelea tu kunyosha. Sante, nyosha tu. Unataka kuokoka, nyosha mkono, nyosha mkono, asante. Nyosha tu kwa nguvu. Nyosha tu. Wewe usiogope, nyosha tu. Kama unataka kuokoka, nyosha, asante. Nyosha, mashema, asante, asante wote. Uliamua kuokoka, nyosha mkono. Nyosha mkono. Mashemasi wasaidia watu waje mbele. Wasaidia watu walioamua kuokoka. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya watu hao. Kwa kuamua kuokoka, njoo mbele. Asante kwa kuamua kuja kuokoka. Asante, mpigie Yesu makofi. Asante kwa kuamua kuja kuokoka. Simama hapo. Asante, mpigie Yesu makofi kwa kuamua kuja kuokoka. Pigia Yesu makofi kwa kuamua kuja kuokoka. Pigia Yesu makofi kwa kuamua kuja. Njoo tu, njoo. Wewe umesikia sauti ya Mungu inasema na wewe unaamua kuja kuokoka. Umekuwa ukiabudu tu, lakini usiogope. Usiogope. Uamuzi ulioamua ni asante. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya watu hao. Asante kwa ajili ya kuamua kuokoka. Asante, piga makofi kwa Yesu. Biblia inasema kuna furaha wenye dhambi kiamua kutubu. Robo sakaraba sekerebo. Uamuzi mliochukua ni sahihi. Nyosha mikono juu. Mmoja weka kifuani, mmoja weka kifuani. Kwa uamuzi, asante. Uamuzi mliochukua ni Roho Mtakatifu anaenda kubadilisha historia ya maisha yenu. Ili jambo ambalo umeliamua leo, Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Anaenda kuwasamehe dhambi zote. Hata kama ulikosea, hata kama ulifanya chochote, anaenda kuondoa kila kitu. Kila magonjwa, kila nuksi zinaenda kuondoka. Hata kama kuna roho za mizimu, mapepo, mashetani zinaenda kuondoka. Funika macho yako, sema maneno haya. Haya maneno ni maneno ya sala toba. Mashemasi wanaweza kukaa nyuma ya watu hao. Iko nguvu ya Mungu inatembea, usiogope, unafunguliwa. Iko nguvu, usimkamate mtu, usimkamate, usimsogelee. Usikae karibu na kaa kwa mbali kidogo. Wengine nyosha mkono juu ya watu hao. Sema maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako chini ya madhabahu hii. Nimeamua kutubu dhambi leo, kukabidhi maisha yangu kwako. Yesu Kristo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu. Kama kuna roho zozote za mizimu, za mashetani, za majini, niachilie kuanzia leo. Mwili huu ni hekalu la Mungu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, niponye Niponye katika jina la Yesu. Amen. Kanisa, nyosha mkono huko ukiomba, washa moto, naenda kuombea watu hawa. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema ya Mungu, naachilia neema ya Mungu. Haya, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila roho isiyopatana na Mungu, haya chomoka, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu. Haya chomoka, nenda kuzimu. Mizimu, mizimu, maagano, maagano, maagano. Haya, achia, achia, chomoka. Haya, kila roho, kila roho, kila roho ya mizimu, haya chomoka, mzimu uko, chomoka, aga, out, kemea mizimu, chomoka kwa jina la Yesu. Haya, kila pando lote la pepo, roho za kuzimu, roho za maagano ya mizimu ya ukoo, chomoka na vunja. Haya, roho za dunia na vunja, roho za dunia na vunja maagano hata jini maba, chomoka jini maba, chomoka upo, maba upo. Haya, ondoka, ondoka, ondoka maba, ondoka kufungwa na vifungo pepo, pepo jini maba, aga, aga, out, out. Na vunja maagano jini maba, uliyekamata moyo, uliyeoa wewe chini, uliyeoa, na vunja hiyo ndoa, na vunja hiyo ndoa, chomoka ndoa, ndoa ya kipepo, ndoa ya kipepo, aga, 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 ndoa ya kipepo, aga, ndoa ya kipepo, aga, ndoa ya kipepo, ndoa ya kipepo. Shetani, haya chomoka, kemea hapo, kemea hii, kemea jini maba. Haya maagano yote, kifungo cha maagano, kifungo cha maagano, kifungo cha maagano, maagano yako, mizimu, mizimu, haya nakutoa ulikofungwa kuzimu, chomoka, achia, achia roho ya mauti, roho ya mauti, wewe ni mauti, wewe ni mauti. Out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Haya mauti, wewe mauti, umekamata, ndio umekamata roho yake, achia, out. Navunja hiyo ndoa, ndoa ya kipepo kwa jina la Yesu. Out! Ondoka, ondoka chini, ondoka, ondoka chini. Haya, aga, aga, chini nyoka, chini nyoka, chini nyoka, nyoka, aga, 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 nenda kuzimu. Haya, leo mwisho, mwisho, mwisho. Ondoka, acha tumbo lake, acha tumbo, acha tumbo lake, acha tumbo. Haya, uliyekamata miaka mingi, uliyekamata, haya, chomoka, out in the name of Jesus. I command you, out, get out in the name of Jesus. Out, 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 out. Tumboni. Haya, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu. Haya, aga, out. Acha tumbo lake. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Mato, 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 mato. Teketea, teketea. Roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu. Aga, aga, nang'oa hiyo tumboni. Maagano yote, maagano yote, maagano yote. Haya, mwisho, mwisho leo. Mwisho. Out. Mwisho. Kila nguvu za kichawi, kila nguvu za kichawi. Haya, mwisho leo. Mshikie kitambaa. Mwisho leo hilo tumbo, vitu vyote ulivyolishwa tumboni. Mwisho leo, mwisho leo. Out. Kemea roho za mizimu, mwisho. Mizimu. Haya, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, chomoka. Kumchukua kwenye ndoto, kumchukua kwenye ndoto, kumchukua kwenye ndoto. Wewe roho ya mizimu ya ukoo, navunja kuanzia leo. Navunja roho za mizimu, mizimu yote iliyofunga kijana huyu. Haya, out. Na kuamuru toka Acha fahamu, acha fahamu, acha akili, acha moyo. Wakati hao wanaendelea, nasikia tufanye maombezi kwa ajili ya magonjwa sugu. Wakati hao wanaendelea kuombewa, endelea kuombea watu. Wewe mwenye magonjwa sugu njoo. Mwenye magonjwa sugu yasiyoponyeka kibinadamu, una matatizo umeambiwa huponi. Wakati wanaendelea kuombea, kama amefunguliwa andika jina lake, waende pembeni kule. Nyinyi waliookoka waende pembeni waandike majina. Nenda pale, nenda uongozani mashemasi, uende nao pale. Wale wagonjwa njoo kwanza, kaa kwenye mstari. Kama una ugonjwa ambao umeshindikana hospitalini, Yesu kazi yake ni kuponya. Kazi ya Yesu ni kuponya, ili uwe furaha na Mungu kupona. Kazi ya Yesu ni kuponya.
Kingine
Urabasi.
hafananishwi na kitu kingine.
Na kitu kingine. Hebu nyosha mikono wote tuimbe wimbo huu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Abudu. Karaboseke imba.
Natoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja,
Faraja
faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo,
fanya mambo. Imba kwa nguvu wote, nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu wote. Abudu. Abudu kwanza. Iko nguvu ya Mungu ya kuponya. Abudu. Karaboseke.
Unatoa faraja,
Oh,
mwanadamu, Bwana unafanya mambo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja,
kitu kingine.
Bwana haufananishwi
Abudu. Funika macho.
kitu.
Funika macho.
Bwana haufananishwi.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako juu ya wagonjwa. Baba, unajua shida zao na maisha yao. Naomba neema yako na uweza wako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ugonjwa
Fananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu.
tuombe. Wachungaji, ombea wagonjwa, saidiane
Bwana haufananishwi,
kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo, kila mateso, roho ya mauti, roho ya mauti ndani yake, roho ya mauti, naivunja mauti, naivunja mauti, naivunja mauti, naivunja mauti.
Bwana haufananishwi,
Kifungo chochote cha mauti, kifungo cha magonjwa ninavunja katika jina Yesu. Sumu zozote naziondoa, sumu zozote ndani ya mwili huu.
Bwana haufananishwi na kitu.
Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti,
Bwana haufananishwi,
roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Wewe mauti uliyekaa humu, achia moyo, achia moyo wake, achia moyo wake. Kila teso na kila uchawi na ushirikina ninakomesha juu yako.
unafanya
Roho zozote, sumu zozote, kila mitego yote ya kuzimu ikapata kushindwa.
Naachilia uponyaji na uweza juu yako. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa, kila teso, rikamanamosaikanama, kila ugonjwa na kila teso ninakomesha juu yako. Roho ya mauti na kuzimu, shakanama sakaraba yekoraba kataraba, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, kwa jina la Yesu naachilia uponyaji. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na roho ya mauti na kuzimu, magonjwa na komesha juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na achilia uponyaji juu yako, uzima juu yako.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaponya, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana, unaponya,
Mauti, wewe mauti uliyekamata moyo, uliyekamata moyo wa mama huyu, kokote ulikomkamata, nakomesha kwa jina la Yesu. Nakomesha mauti, nakomesha mauti.
Bwana, unaponya,
Uwe mzima. Roho ya hofu, mashaka, mashaka, mama, ondoa hofu.
unaponya,
Bwana alishakuponya, lakini nasikia unavamiwa na roho ya mashaka. Shetani anapandikiza hofu. Shetani anakuhubiria uongo. Shetani ni mwongo. Nakemea roho ya hofu juu yako kuanzia sasa hivi. Hofu mwisho, mwisho hofu, hofu mwisho, uwe mzima. Amen. Sikiliza mama, ulishaponywa. Mungu ananiambia umeponywa, ila anapandikiza hofu kila wakati. Shetani anakuhubiria ulishaponywa. Wewe pepo uliyekamata koo,
unaweza Bwana,
pepo bubu, kwa jina la Yesu, kila pepo iliyokamata koo lake, mataya yake, kwa jina la Yesu, maagano yote ya kuzimu, maagano yote ya kuzimu, na ng'oa maagano yote yaliyokamata koo, taya za baba huyu nazifungua, nazifungua, nazifungua hizo taya, nazifungua hizo taya zilizofungwa na Lucifer. Shetani uliyekamata pepo bubu, na kuamuru kwa jina la Yesu, achilia makanwa, achia makano yake, achia aseme kwa jina la Yesu.
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Nazibua koo hili, nazibua koo hili, nazibua makano haya. Toka ndani yake, toka ndani yake. Uliyekamata kinywa, uliyekamata makano, kwa jina la Yesu nakufungua uweze kuongea katika jina la Yesu, uweze kuongea katika jina la Yesu.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Tuombee nguvu ya Roho Mtakatifu sasa. Wote sogea, bila nguvu ya Roho Mtakatifu wazee tutasaidiana kuweka mikono juu ya watu. Kama nilivyosema, Roho Mtakatifu akiingia wote wote wote, viti vikirudi kule nyuma, tunataka tuwe na muda wa kuabudu. Tuabudu wimbo mzuri, tujae Roho. Tutapita kuweka mikono, chochote kitatokea. Wazee wa kanisa tutasaidia kuja huku kupita kuweka mikono. Tujipange tu mstari. Wale waliookoka karibuni, waliokoka leo waje huku mbele pia. Waje mbele. Ugonjwa mwingine nimesema utoki kwa kuwekewa mikono, utatoka ukijaa Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anashuka, utashangaa. Utashangaa ugonjwa, matatizo yote yanatoka. Kaa tu kwenye mstari, usiogope. Kaa tu. Kaa kwenye mistari, tutapita kwenye mistari. Mashemasi saidia kuweka watu kwenye mistari. Ukijaa Roho Mtakatifu, hilo tatizo la masomo, la kazi litaisha. Raba saka na masekerebo. Karabo sekerebo. Shakarabarabo. Shakarabarabo. Tujipange kwenye mstari mashemasi, labda wengine walinzi kwa ajili ya kuangalia, lakini wengi tujipange, turuhusu Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anaingiaje? Jambo la kwanza, toba. Najua umeshatengeneza leo na Mungu. Jambo la pili, lazima uwe na kiu kwamba mimi ni jazo. Ukisoma Yohana 7 mstari wa 37 hadi 39, Yesu alikuwa anazungumza, yeye mwenye kiu na aje anywe maji kwangu, mito ya maji itabubujika kwake. Alikuwa anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, lazima uhusike wewe kuomba. Luka 11 mstari wa 9 hadi 13 inazungumzia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasema ni yupi kwenu aliye na mtoto akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki atampa nyoka? Kama nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu wao wamwombao? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa kumwomba. Kwa hiyo una kiu sawa. Tunaposema tuombe, wewe tamka. Alafu utaona ulimi wako umekamatwa, unasema lugha nyingine. Achilia hiyo lugha. Ni lugha ya Mungu, ni lugha ya mafumbo. Achilia unene kwa lugha. Unaweza ukarushwa rushwa, chochote katokea, hata yamkini kudondosha, usiogope. Achilia moyoni mwako, utasikia furaha ambayo hujawahi kuiona. Achilia uombe katika Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono juu, funika macho yako kabla tujaenda kuimba wimbo mzuri. Sema hivi maneno haya: E Bwana Yesu, niondolee kutokuamini kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nahitaji Roho Mtakatifu uingie leo kwa upya. E Mungu, Roho Mtakatifu ndio nimeachiwa na Mungu Baba na Mungu Mwana, ukae ndani yangu. Wewe ni msaidizi, wewe ni kiongozi, wewe ni mfariji, wewe ni mlinzi. Roho Mtakatifu, rafiki yangu mwema, nitakase, ingia kwenye hekalu lako ambao ni mwili huu. Karibu Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu niweze kuomba sawa sawa na mapenzi yako, nisikie furaha ya mbinguni, niweze kuona mambo yako, niweze kusikia sauti yako. Roho Mtakatifu, ninaomba karama zile tisa niweze kukutumikia kwa jina la Yesu, amen. Karibu wimbo wa kuabudu. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu tuabudu sasa. Utakapokuwa unaabudu utasikia wakati mwingine unaanza kuomba, endelea kuomba. Utasikia kunena kwa lugha, achilia kunena kwa lugha. Tupe wimbo mzuri tuabudu, jiachie. Hapa tuko mbele za Bwana, leo ni siku ya Bwana, jiachie.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho
Nyanyua mikono juu. Hata kama kuna magonjwa sugu yatatoka ukishajazwa Roho. Karabosekereboria. Yeah. Alipo Roho.
yote yanawezekana, alipo
Abudu, usiogope, iko nguvu ya Mungu.
Alipo Yesu
Yeah.
yote,
Iko rabo
alipo Yesu yanawezekana. Alipo Roho yote,
Iko nguvu inatembea. Usiogope, iko nguvu, iko nguvu.
alipo Roho
Usiogope, usiogope, usiogope.
yanawezekana. Hayo yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu.
Abudu.
Alipo Roho yote,
Iko nguvu inatembea.
yote yanawezekana. Hayo yote alipo Yesu yanawezekana. Hayo yote yanawezekana. Hayo yote alipo Yesu.
Iko nguvu inatembea. Iko nguvu inatembea.
Hayo yote,
Iko nguvu inatembea. Iko nguvu inatembea.
hayo yote,
Achia moyo wako. Iko nguvu.
alipo Roho.
Nena kwa lugha, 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 nena kwa lugha.
Hayo yote, hayo yote, alipo Roho yanawezekana.
Achia, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Eka.
Yote, hayo yote,
Shekera boria barabora. Yekora baraboria baraboria barabo.
alipo Yesu
Yekora baraboria ba. Rekara bora baraboria baraboria barabo.
yanawezekana.
Yeko bokotora barabo.
Ushindi unapatikana, ushindi wote
Yekora bora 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 bora. Yekora bora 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 bora. Yeko bokotora bora bora bora.
alipo Yesu, alipo Yesu, alipo Yesu, hayo yote, tunakiri yote alipo Yesu,
Yekora. Magonjwa yanatoka. Ruhusu kunena kwa lugha, magonjwa yanatoka. Nena kwa lugha mama, magonjwa yanatoka. Acha unene kwa lugha.
hayo yote
Magonjwa yanatoka. Nena kwa lugha.
tunakiri yote, yote alipo Roho, hayo yote, yote, yote.
Nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha magonjwa. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha.
Roho Mtakatifu ajae.
Kile nachojua umeamrisha
Acha unene kwa lugha.
vimekamilika. Unaweza yote, unaweza yote.
Power. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Kamata.
Kile nachojua umeamrisha vimekamilika. Unaweza yote, yote, unaweza yote.
Moto.
Kile nachojua umeamrisha
Moto. Achilia moto.
vinakamilika.
Moto. Roho Mtakatifu, badilisha historia.
Katika jina la Yesu nina miliki na kutawala.
Badilisha.